Sana mama yangu, tangu uondoke katika uso wa dunia hii nimekuwa kijana mwenye upweke. Maisha yangu bila wewe yamekuwa magumu sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwamba anaitwa Somadina, ni kijana wa kifalme, ni mtoto wa chifu. Hivyo basi goma linaanzia hapa school. Mabinti walikuwa wakipiga zao story na kusema kwamba umemwona kijana aliyekuja sasa hivi anayevaa mask? Eh, ndiyo nimemwona. Ni kijana mmoja mzuri mtanashati, natamani awe boyfriend wangu. Wakati wanapiga hizo story, basi mwamba naye alikuwa akiingia zake klasi. Basi baada ya masomo kuisha, mwamba akawa anaelekea zake home, na hapo ndipo unavyoona hivyo mwamba akielekea zake maskani. Lakini wakati anaenda, basi binti anayejulikana kwa jina la Jasmine akawa anamfuata nyuma na kumkimbilia namna hiyo, akaanza kumuuliza kwamba vipi hapa shuleni wamekuruhusu kuvaa namna hii? Unavaa maski vipi? Una matatizo gani labda wewe? Au una kansa? Au una fungus kwenye kichwa? Hebu niambie vizuri zaidi, kwa nini unavaa hivi? Afu kijana mmoja mzuri tanashati, yani uko vizuri wewe. Nakutamani sana, natamani wewe boyfriend wangu. Hebu niangalie kwanza nilivyo. Hebu ngoja nikugeuzie hata mshududu uone, au unaonaje? Haya bana, nakutamani eh. Hebu cheki, unaniona? Mwamba alikuwa akimcheki na kumshangaa binti, vipi umepagana mimi? Lakini mwamba akawa anamwambia kwamba hicho kitu unachokifanya sio kizuri, basi chukua mkono wangu, nakupenda. Lakini mwamba akaona kaa upuzi hivi, akaamsha zake kuelekea maskani. Katika upande wa pili huku, kesho yake mwamba pia akamfuata akamwambia hivi, mwanangu we, mbona kama unavaa hili, kuna tatizo gani? Hapa shuleni wamekuruhusu kuvaa kitu kama hiki? Mwamba alikuwa zake kamute, hana noma kabisa. Unakuuliza vipi, kwa unavaa hili? Hivyo wakati anamkaripia mwamba, binti Jasmine akamwambia kwamba hebu acha huyo, huyu ni boyfriend wangu, huyu ni boyfriend wangu, toka hapo bwana. Wakati wanabishana, basi mwalimu akaingia darasani. Mwamba akanyosha zake mkono na kumuuliza mwalimu, vipi hapa maskuli siku hizi mnaruhusu wanafunzi kuvaa maski? Hivyo mwalimu akamwambia kwamba hapana, haturuhusu hicho kitu. Sasa huyu unayemuona hapa, mbona yeye kavaa maski, kuna shida gani? Mwalimu akamjibu kiustaarabu tu kwamba usijali kijana, mwanafunzi unapomwona amevaa hicho kitu ujue karuhusiwa. Huyo mwanafunzi karuhusiwa na principal, hivyo relax na calm down. Mwamba akatulia zake kamaindi kinoma noma. Hivyo story ikaendelea katika upande wa pili. Tunakutana na Jasmine, Clara na mzee wa kunyonya Big Bomb. Na hapo leo alikuwa akipiga zake Big Bomb wakijadili masuala kwamba wao hawajafanya assignment, hivyo walikuwa na plani moja tu, kwenda kuiba na kuzichoma zile assignment ili mwalimu azikose na warudie darasa zima. Hivyo wakakubaliana wote na wakakubaliana unyama unyamani, babu kafanye huo mradi. Basi mwamba akaelekea zake asubuhi na mapema kwenda kuiba zile assignment katika ofisi ya mwalimu. Lakini wakati anafanya kitu kama hicho, basi mwalimu akatokea akasema, aha, kumbe ni kweli nilipata message na memo kwamba kuna mtu anakuja kuchukua assignment, kumbe ni kweli eh? Hehe, ngoja nikuonyeshe sasa. Hivyo akamtia kibao na stiki za kumwanga kama unavyoona hivyo, akampa bonge la adhabu kuweza kuokota uchafu na kumwaga mbali kabisa. Hivyo dogo alipewa kazi ya kusafisha shule nzima. Lakini wakati huo basi, wakati anasafisha dogo, wakamuona bidada anajulikana kwa jina la Chidera, wakamuita hapo na kumwambia kwamba ehe, wewe siku hizi naona unajifanya sana, yaani wewe ndo kila kitu eh? Haya sasa tunakupa hii kazi ya okote yote hayo yatoe hapa. Hivyo Chidera akapewa hayo mambo kuyaokota kama unavyoona hivyo, hatari kinoma noma. Lakini katika upande wa pili huku tunakutana na mwamba Somadina akiwa na baba yake wanazungumza, na story ilikuwa hivi. Baba mtu anamwambia kwamba kijana wangu, nimekupeleka pale school kwa ajili ya kufanya kitu kimoja tu, hivyo kuwa makini sana na hicho kitu ambacho unakifanya. Mwamba akamwambia kwamba usijali babangu, mimi kitu kilichonituma nitakifanya, nitakitekeleza vizuri kabisa. Hivyo babangu, usiwe na wasiwasi, mimi ni kijana wako, niamini, hiki kitu ninachokifanya ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Hivyo basi naomba unipe amani na hamna noma kabisa. Basi mzee akacheka akasema good. Upande wa pili tunakutana mamake Chidera, na hapo kulikuwa na story moja tu. Alikuambia kwamba mtoto wangu, ni takriban wiki 2 sifanyi kazi na nilikuwa sijakwambia kama nimefukuzwa kazi. He? Kwamba nimefukuzwa kazi takriban wiki 2 hivyo mtoto wangu, lakini cha kushangaza kizuri zaidi ni kwamba nimepata kazi sehemu nyingine. Hivyo kuanzia kesho nitaelekea zangu kufanya kazi nyingine. Mtoto wangu, nitahakikisha unasoma maisha mazuri ili uweze kusoma vizuri na mambo ya vizuri zaidi. Hivyo mama akamkumbatia mwanae, wote wakawa pamoja. Hivyo kesho yake mama mtu akawa yuko anafanya kazi katika ajira yake mpya na hakujua kabisa anafanya kazi kwa nani. Hivyo basi alivyokuwa anafanya usafi ndani, akashangaa kuona nguo za mwamba, na hapo akashangaa, kumbe hapa kuna mwanafunzi anasoma. Hivyo hakujali sana. Kesho yake basi huko maskuli, Jasmine anampigia kelele Chidera, wewe hebu nenda.
Niletee maji ya kunywa huko, sio una hela, nenda kaniletee maji ya kunywa. Wakati anamwambia hivyo, basi mwamba Somadina akaingia na kidada kikawa kimebadilisha maamuzi, kikampa hela na kumwambia kwamba nenda basi ukanichukulie maji. Nichukulie maji bana, nilikuwa nakutania tu. Hiyo yote ni kumfanya tu mwamba akaone ni kema. Hivyo mwalimu aliingia darasani na hapo mwalimu alikuwa na good news. Wanafunzi wote waliofanya vizuri test yake basi atawapa zawadi, na hasa hasa mtu wa kwanza. Hivyo akawa anasema kwamba mwanafunzi aliyefanya vizuri nitampatia milioni 2 na mtaenjoy kweli kweli. Hivyo mwalimu akasema kwamba Chidela umepata 98 out of 100, congratulations sana. Lakini Chidela akasema hapana, mimi nimepata 95, hiyo sio max yangu kwa kweli. Mwamba nyuma hapo akanyosha mkono akasema kwamba ni mimi hapa. He, mwalimu akasema samahani bana Somadina, sikujua kama ni wewe, nilihisi kama Chidela, hivyo naomba unisamehe. Mwamba akamsogelea mwalimu akamwambia kwamba usijali, hiki kitu unachokifanya mwalimu ni kizuri sana. Hivyo basi naomba hii pesa umpatie mwanafunzi aliyechukua nafasi ya pili ili kuwa motivate pia wengine waweze kufanya vizuri, maana wewe mwenyewe unajitolea sana mwalimu. Haiwezekani mwalimu wewe unatafuta pesa pia unawapa wanafunzi pesa. Hivyo mwamba akamwambia mpatie Chidela. Dogo basi akapewa ile pesa kama unavyoona hivyo, na wanafunzi darasa zima wakawa wanachekelea na kupiga makofi namna hiyo. Basi baada ya vipindi kuisha, mwamba akiwa anaelekea zake maskani, mara ghafla Jasmine akamfuata akamwambia, wewe mbona sasa hivi unampendelea sana kwa nini unampendelea sana Chidela? Mwamba akasema muda ushaisha, hebu naomba nielekee zangu maskani kwanza, tutaongea kesho. Unaenda wapi? Natamani twende wote nikapafahamu kwenu. Natamani nifike kwenu nipajue kabisa palivyo, na hilo limask ukanivulie nikuone vizuri. Mwamba akasema achana nayo bana, mimi naomba nielekee zangu maskani. Hapana, mwenyewe nakupenda bana, natamani uwe mtu wangu. Nimekupenda sana kijana mstaarabu, uko vizuri, una roho nzuri. Nimekwambia muda umeisha bana, mimi naelekea zangu maskani. Hivi vitu tutaviongea hata kesho, huu sio muda wake. Unajua kwamba mimi ni kiongozi, ni kiongozi wa hapa, basi naomba unikubalie. Nitakufanya mazingira ya hapa ya ujisikie vizuri. Kidemu kilikuwa kinajaribu kujiproud na kujiweka katika mazingira mazuri ili mwamba akikubali, lakini mwamba alikuwa na msimamo kinoma noma, akidai kwamba mimi naomba nielekee maskani. Hiki kitu unachokiongea sio mahala pake hapa, naomba niende. Wakati mwamba anaelekea zake maskani, akashangaa kukutana na wana mtaani, wakamwambia kwamba wewe, naona siku hizi unajifanya sana, hebu njoo hapa, njoo hapa. Unaona? Unaona hili? Unaona? Linaniita hadi majina. Hey, yani siku hizi linajifanya, linajipendekeza kwa walimu, lenyewe linajifanya. Hapana jamani, mimi sitaki ugomvi. Sitamani kabisa ugomvi. Oya, piga kichwa hicho. Wakati wanamfanyia vurugu, basi Chidela aliona hivyo akaenda kumfuata mwamba na kuja kuwasaidia. Kama unavyoona hivyo, basi Chidela akawa amempa msaada mwamba. Alifurahi kinoma noma na akasema vipi? Hawajakuumiza? Na akasema niko vizuri kinoma noma, asante sana. Basi mwamba baada ya kufika maskani akawa anapiga zake yowe, analia, analia huku akisema mamangu, mamangu, natamani ungekuwepo mamangu. Lakini wakati anatoa basi zile sauti, mfanyakazi akaingia kule chumbani. Aliumia sana kumuona mwamba analia, kijana mstaarabu, kijana handsome, kwa nini unalia hivyo? Bi mtu akamwambia kwamba usijali, kuwa mpole tu, maisha ndio yalivyo, muda mwingine hivi vitu hutokea. Lakini baada ya muda basi, kesho yake baba mtu akamuita na kumwambia kwamba vipi, umefanya fanyaje? Mbona mtoto wangu siku hizi amekuwa na amani, amekuwa akicheka, nimekuwa nikila naye. Basi bi mtu akasema kwamba hapana, mimi ni mzazi pia, hivi vitu navijua, watoto wengi wanahitaji malezi kutoka kwa mama zao, hivyo mimi najitahidi kwa namna moja ama nyingine kumuonyesha upendo, ndio maana unaona yuko katika hali ile. Kesho yake mwamba akaelekea school, na leo alikuwa akiongea akipiga story na mtoto mzuri kabisa, pisi ya kwenda, ambao ni Chidela. Na hapo alikuwa akimwaga sound tu kwamba Chidela, nimekukubali na nimekupenda. Lakini Chidela anasema sitaki, sitaki matatizo kabisa mimi. Wakati wanapiga zile story, basi mwamba Jasmine hapa alikuwa akishangaa na kusema kwa nini wanaongea kwa pamoja hawa? Lakini huo mwamba alikuwa akimwambia kwamba naomba unipende, natamani nikuoe, natamani uwe mpenzi wangu wa kudumu. Lakini Chidela akasema wewe hiki kitu unachokiongea ni nini?
Hivyo Chidela hakutaka maelezo mengi, akajikataa na kuondoka. Lakini Mwamba hakuwa na choyo, hivyo aliendelea kumfuata kwa nyuma kama unavyoona hivyo, na stori iliendelea katika msimamo ule ule. Chidela hataki kabisa. Hivyo alipofika maskani akawa anaelekea zake gulioni kuchukua vitu vizuri, lakini mara ghafla akashangaa, maana huyu binti ana maono. Hivyo kuna kitu alikiona ndani ya moyo wake na kilikuwa kama hivyo. Hawa walinzi wa chifu walikuwa wakiongea maneno ya kutisha wakisema kwamba chifu inatakiwa tumuue, kwa sababu hiki kitu inatakiwa tukifanye haraka iwezekanavyo ili tuweze kumuua, ili tuweze kumiliki sisi empire yote ya hiki kijiji. Hivyo wote walikuwa wakikubaliana. Huku pia Jasmine akawa anaelekea moja kwa moja katika nyumba ya Chidela, na hapo akawa anabisha hodi. Amebisha hodi kwa muda kidogo, lakini mama mtu akatokea, na Jasmine alikuwa anamwambia kwamba mama, na kuomba muonye mtoto wako aachane na boyfriend wangu mara moja, hivyo kitu kitakachomtokea ni kizito zaidi. Nimekuja kutoa hii taarifa kwa sababu nimemuona mara kadhaa akilandalanda na boyfriend wangu. Lakini mama mtu akashangaa, mtoto wangu niliyemzaa mimi kabisa anafanya kitu kama hicho? Maana nimekaa naye muda mrefu sana, lakini sijawahi kuona wala kukutana na hicho kitu. Kwa nini anafanya kitu kama hicho? Chidela akampiga jicho na kumwambia kwamba nimeshaleta taarifa, hamna kingine kitakachobadilika, maana nyinyi ni maskini maskini tu, maisha yenu magumu, lakini bado mnakuwa wagumu. Hivyo Mwamba aliporejea maskani akamshangaa mama yake kwa nini anakuwa katika wakati ule, lakini mama akamwambia kwamba usijali, kuna mtu alikuja hapa maskani na ameniongelesha maneno mabaya, hivyo sitamani kabisa uendelee na mahusiano pale skuli kwa sababu watu wanakuonea wivu. Hivyo mtoto akamwambia usijali mamangu, nyamaza. Si huku Chidela yuko pamoja na Somadina. Somadina alikuwa akimfuata na kumwambia Chidela, nakupenda sana, natamani uwe mke wangu, natamani uwe mke wangu wa ndoa, hivyo nakuomba nikubalie, natamani uwe mke wangu kabisa kutoka moyoni. Lakini Mwamba akawa anamshangaa. Hivyo Mwamba akasema kwamba niko lazi kutoa hata hii mask huwezi kuniona, maana moyo wangu umefall kwako. Hivyo Mwamba akatoa ile maski kama unavyoona hivyo. Shule nzima wanafunzi wote wakashangaa kumuona. He, huyu si mtoto wa Prince huyu? Vipi tena? Amekuja kufanya nini hapa? Mimi mwenyewe namfahamu huyu ni mzuri, nampenda sana. Hivyo walimu pia wakawa wanapagawa, huyu Mwamba vipi? Kumbe ni bonge la handsome eh? Hivyo wanafunzi wote wakawa wanamtamani Mwamba. Kila mwanafunzi wa kike alikuwa akipiga dua ili aweze kumpata yule Mwamba, lakini Chidela naye akashangaa. Kasi katika upande wa pili huku tunakutana na mamake Chidela, na hapo alikuwa akipokea message. Ametumiwa message na kupigiwa kuambia kwamba Chidela yuko ndani analia, analia kutwa nzima. Hivyo Mwamba akashangaa, nini? Mama mtu akamwambia mtoto wangu analia huko, nimepigiwa simu na jirani. Lakini Mwamba akamwambia usijali mamangu, acha nikupeleke, mimi nitarudi, hivyo usijali. Wakaondoka kwa pamoja, lakini Mwamba alikaa nje. Mara ghafla akasikia sauti ya Chidela ndani, hivyo akaingia na kushangaa zaidi kwamba Chidela, Chidela, kwa nini unalia? Lakini Chidela akashangaa, akamuuliza mamake, mamangu, unafanya kazi kwa huyu mtu au unafanya kazi wapi? Lakini mama mtu akawa anampotezea mtoto na kumwambia kwamba usijali mtoto wangu, unachotakiwa ni kunyamaza tu. Hivi vitu unavyovipata sasa hivi ni vya kawaida tu mtoto wangu, hivyo kuwa mpole. Mama mtu hakutaka kujua kabisa kwamba anafanya kazi wapi. Hivyo basi mama mtu akaondoka, akamwacha Chidela pamoja na Somadina. Lakini hapo basi Mwamba alikuwa akimwambia Chidela kwamba nakupenda sana, niko lazi kukuoa, nimekupenda kutoka moyoni, moyo wangu umenivutia sana kwako, hivyo nakuomba nikubalie. Chidela alikuwa akishangaa sana kwa nini amempenda, hivyo akamuuliza kwa nini mimi? Mwamba akanyonga vesi, wewe nimekupenda kwa sababu ni mtu mzuri, una tabia nzuri, hata hivyo moyo wangu umelizika kuwa na wewe, hivyo basi naomba unikubalie Chidela, natamani wewe tu uwe katika maisha yangu. Mwamba basi asubuhi na mapema akaenda kumtambulisha Chidela nyumbani kwa babake, na babake alifurahi kinoma noma, akawa anasema good job, safi kabisa, Mwamba kama Mwamba. Hivyo kama unavyoona hivyo, alikuwa akisema kwamba kazi niliyokutuma umefanya vyema kabisa, naona binti mwenyewe ni mzuri, binti cheupe dawa, binti super. Hivyo mzee alifurahi kinoma noma, na Mwamba akawa anamkaribisha Chidela maskani. Lakini wakati wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, Maza akaingia. Mwamba akashangaa pia kumuona mamake pale. Hivyo Chidela akashangaa, kumbe mamangu anafanya kazi hapa. Lakini mzee pia akastuka, wewe kwa hiyo ni mtoto Mtoto wako? Eh? Wewe mtoto wangu, tangia lini unaoa watoto wa familia maskini? Yaani nimekupeleka kwenda kutafuta mwanamke mzuri, unaenda kuletea mtoto wa familia maskini? Ujinga kabisa wewe, sijakuelewa wewe mtoto. Lakini mwamba akawa anashangaa, wewe mtoto, kuanzia sasa hivi sitaki kusikia hizi story. Katafute mwanamke mwingine na uniletee. Haiwezekani kitu kama hiki. Hivyo baba mtu akaondoka, na kesho yake basi kulikuwa na message nzito kabisa ililetwa. Hivyo mtoto akawa anaisoma, na hii message mfanyakazi aligoma kuisoma kwa sababu ilikuwa ni message nzito. Hivyo mtoto akaichukua na akaanza kuisoma, lakini wakati anaisoma akamwambia kwamba mzee, uko katika hatari kubwa sana, maana kuna watu inaonekana wanataka kuja kukuua. Mzee akawa anashangaa, akina nani hao wanataka kuja kuniua mimi? Akina nani? Akina nani hao? Lakini mwenyewe anashangaa huu mwandiko kama naufahamu vile. Mwandiko wa nani? Mwandiko wa nani huu? Mzee akawa anamuuliza mwandiko wa nani? Lakini mwamba akamwambia kwamba huu mwandiko ni wa Chidera. Wajinga nyinyi. Yaani mnataka mtumie hiyo njia ili wewe umuoe eti? Sasa nakwambia hivi, hii kitu na plan haiwezi kufanikisha. Yaani mimi nimekukataza kumuoa huo, umeenda kutengeneza kamfumo ili ionekane kwamba yeye ni mwema eti. Nimekwambia hivi, sitaki huyo mwanamke, simtaki kabisa. Lakini mwamba akawa anamueleza kwamba muda mwingine baba, inatakiwa kuwa makini. Hii ni message ambayo imeletwa na sio kwamba kaandika tu mtu bila kujua. Labda tunaweza tukamleta huyo binti ili aweze kujielezea. Basi kesho yake mapema binti Chidera akaletwa pia maskani hapa kuweza kuulizwa kuhusu ukweli wa ile message. Binti akasema, mimi huwa nina maono, kila kitu kinachotokea huwa nina maono. Ndio maana hata kipindi kile Queen alipouliwa niliweza kuleta memo hapa. Akasema kwamba mimi huwa ninaelewa vitu vingi sana vinavyoendelea, na hili la wewe kuuliwa pia nimeliandika mwenyewe. Hivyo basi mimi sijaandikiwa na mtu, kila kitu kinachoingia katika maono yangu kinakuwa ni cha ukweli, na watu wanaotaka kukua wewe ni wako hapa hapa ndani. Mzee akashangaa, Vipi? Mtoto pia naye akashangaa, wewe mzee, si uliniambia mama yangu alikufa wakati anajifungua? Kumbe ameuliwa na watu wa hapa hapa. Ala, I say. Basi dogo akasisimuka akasema kwamba mzee, kwani ulikuwa unanidanganya? Mzee pia akasema kwamba hiki kitu wewe mwenyewe ulikuwa ukijui, ila mimi nilikuwa najua kwamba mama yako aliuliwa na watu wasiojulikana. Hivyo basi Fazausi akasema hamna shida, kutokana na maono ya huyu mwanamke basi anafaa kuwa queen. Hivyo akawabariki na kuwapa maisha mema, huku akisema kwamba nawatakia maisha mema na muwe na miaka mingi kunizidi mimi. Basi kesho yake wakaondoka zao wote kwa pamoja kuelekea shuleni. Lakini cha kushangaza mabinti pale Clara akasema, vipi tena hao? Wanaleta na gari. Mwafu wote kwa pamoja, wewe na yacha zako. Watu wanapendana. Sasa inakuhusu nini? Ah, hamna. Kwa nini wanapendana hivi? Ala, yani mimi goma likawa limeishia hapa bana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Enjoy. Thank you very much.